Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Raka Hakadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya Kiebrania ya zamani. Hiyo hiyo na ndio lugha ambayo mitume na manabii walitumia, hata Yesu mwenyewe. Unaona, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai, ambayo hiyo Yahawashai inamaanisha anayeokoa au anayekomboa. Anayekomboa kina nani? Wana wa Israeli. Bahashem tena ni kwa jina la Raka Kadashi, ni Roho Mtakatifu, kwa sababu ukienda kusoma Yahawashai aliwaambia wanafunzi wake nitawaachieni msaidizi au nitawaachieni mfariji. Kwa Kiingereza tunamuita the comforter, unaona, ambaye atakuwa na nyinyi mpaka mwisho wa dunia. Au tunasema kwamba Yesu alisema atakuwa na sisi mpaka mwisho wa dunia, ambaye jina lake anaitwa Yahawashai. Atakuwaje na sisi mpaka mwisho wa dunia? Kwa sababu ya huyo Raka Kadash, au tunasema Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anakuja kwa ujazo wa kitabu ambao ni Biblia. Kwa hiyo tunaposema kwamba Yahawashai alikuja kuwakomboa wana wa Israeli, tunakuwa tunamaanisha nini? Wana wa Israeli ni kina nani? Maana mtu anaweza akawa anajiuliza kwamba wana wa Israeli ni kina nani? Wana wa Israeli ni wale wanaoitwa Manigro au watu weusi, Wahindi wekundu na Maratinos. Unaona, wale ambao baba zao walienda utumwani kwa njia ya meli ili kutimiza kitu tunaita laana ya sheria. Unaona, ili kutimiza kitu tunaita laana ya sheria. Kwa hiyo kulingana na maandiko au kulingana na nabii mbalimbali, ilikuwa imetabiriwa kwamba kwa sababu ya dhambi za babu zetu, wale ambao walipokea agano kwa njia ya sadaka ya mnyama, damu ikamwagwa, Mungu akaingia agano na wana wa Israeli pale mlima Sinai. Kwa niaba ya Mungu Musa ndio alikuwa anasimama katikati yetu, katikati ya babu zetu na Mungu. Unaona? Kwa hiyo wana wa Israeli wakaingia katika hilo agano, na katika hilo agano kama unavyo maagano mengine na unapoongelea agano ni sawa tunaposema kwamba contract au tunaposema kwamba ni mkataba. Kuna vitu ambavyo tulitakiwa tufanye, na hivyo vitu ni kutunza sheria, ambapo hapo sasa Mungu ndiye atatufanya tutakuwa taifa kubwa. Maadui zetu watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba, lakini hatukutaka kufanya hivyo. Ukienda kusoma kwenye hususan kitabu cha nabii Yeremia, alikuwa analalamika sana kuhusiana na Yuda, alikuwa analalamika sana kuhusiana na Israeli, kitabu cha Hosea, jinsi ambavyo ilifika sehemu mpaka wakasahau ni nani, achilia mbali kutunza sheria, ilifika sehemu mpaka wakasahau ni nani aliwatoa Misri kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Ilifika sehemu wakasahau. Kwa hiyo kwa hizo dhambi zao Mungu akaamua kuwatupa kwenye utumwa. Unaona, kwa hiyo twende tukasome kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ya 28, Kumbukumbu la Torati ya 28, nitaanzia mstari wa kwanza. Anakuambia itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana ambaye ni Yahawa Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana ambaye ni Yahawa Bahashem Yahashai Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Kwa hiyo ukiendelea kusoma hapo utaziona baraka zote ambapo wana wa Israeli waliahidiwa endapo watatunza na kushika sheria. Hiyo ndio ilikuwa condition ya huu mkataba. Kwa hiyo ukija kwenye ukiruka Kumbukumbu la Torati 28:15 nakwambia, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote. Unaona yale maagizo yanayoongelewa hapa ni nini? Maagizo yanayoongelewa hapa ni kutunza sheria, au kwa Kiingereza tunaita the law, statutes and commandment. Kwa hiyo Ukisoma Biblia tena na tena na tena utaona kwamba wana wa Israeli hawakutaka kuifuata au kuitii sauti ya Mungu. Tukianza wakiwa bado hata hawajafika kwenye nchi ya ahadi, walianza kunungunika, walianza kulalamika mbele ya Musa. Unaona? Mpaka Mungu akaamua kuwaua baadhi yao. Unaona? Kwa hiyo haya mambo yaliendelea mpaka walipofika kwenye nchi ya ahadi. Ili kuthibitisha hilo, na tuende kwenye kitabu cha Danieli wa 9. Ngoja. Kwa hiyo Danieli 9 mstari wa 11 anasema, naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande, wasisikie sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwaga juu yetu, na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi. Unaona? Kwa hiyo Danieli anakuambia ule uwapo tulioingia na Mungu, kwa sababu unapoingia kwenye agano na mtu unaapa, unakula kiapo kwamba nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi, na upande wa pili utafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unapovunja lile agano kunakuwa kuna fidia unatakiwa ulipe. Hata kwenye ukienda kuangalia kwenye mikataba ya makampuni, unapoingia kwenye mkataba na mtu, unapovunja mkataba kabla ule mkataba haujaisha, ukafikia katikati ukauvunja, kuna fidia unatakiwa ulipe. Ndio kitu hicho hicho kilitokea kati ya Mungu na wana wa Israeli walipovunja ule mkataba. Kwa hiyo Mungu akawaambia, he, mmevunja mkataba, malipo yake ni haya hapa. Badala ya baraka mtapata kitu kinaitwa laana za sheria. Kwa anakuambia naye ametuthibitishia maneno yake aliyonena juu yetu na juu ya waamuzi wetu waliotuamua. Kwa hiyo Mungu amethibitisha maneno aliyonena juu ya waamuzi wa Israeli waliowaamua. Unarudi kwa makuhani, mitume na manabii. Unaona, kwa kumletea mambo maovu makuu, maana chini ya mbingu zote halikulendeka jambo kama hili uliotenda juu ya Yerusalemu. Kwa hiyo uovu tuliotendewa na Mungu baada ya kuwa tumekiuka sheria ni uovu mkuu. Hakuna taifa limewahi kutendewa kama tulivyotendewa sisi. Ndio maana ukienda kusoma kwenye historia, hakuna taifa ambalo limewahi kwenda utumwani kwa njia ya meli huku watu wake wakiwa wamefungwa minyororo ya chuma shingoni. Sio hivyo, tulivyofika kule tukaanza kufanyiwa mambo ya kikatili. Na mojawapo ya mambo ya kikatili ni mwanamke akiwa mjamzito, mwanamke wa mtumwa akiwa mjamzito, wale waliokuwa wametuchukua utumwani walikuwa wanafungua tumbo lake wanaangalia mtoto akaeje humo ndani. Hata haya mambo ya tafiti za kisayansi, wewe unafikiriaje watu walikuja kugundua kwamba ini lipo huku, figo ipo hapa, utumbo mkubwa upo hapa? Walikuwa ili uweze kufikia katika huo ugunduzi lazima utumie mwili wa mtu. Unaona? Wewe unafikiria watu waliweza kujuaje kwamba ukitaka kumtoa mtoto kutoka kwenye kizazi cha mwanamke lazima uchane hapa na hapa, usichane hapa hapa na hapo utaharibu? Walikuwa wanawatumia watumwa. Unaona? Sio hivyo tu, na mambo haya yanaitwa ya kulawiti. Unaona? Unaona? Wale wazungu au watoto wa Esau walikuwa wakimpenda kijana wanamlawiti. Na hiyo ipo kwenye kitabu cha Yoeli. Ukienda kuangalia kwenye kitabu cha Yoeli, ngoja tuone kitabu cha Yoeli 3. Unaona Yoeli 3, nitaanzia mstari wa kwanza, nakwambia kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tunaishi kama mateka. Unaona, na Mungu anarudishaje mateka ya Yuda na Yerusalemu? Tunapoihubiri Injili, vifungo vya akili vinafunguka, kwa sababu hakuna utumwa mbaya kama utumwa wa akili. Babu zetu walivyochukuliwa hapa wakapelekwa utumwani, japokuwa utumwa umefutwa, lakini bado tuna ile tunasema ni ile wazungu wanakuambia mentality ya kitumwa. Ndio maana hata hawa viongozi wetu akija mzungu hapa au tusema anakuja waziri wa nani, na tunasema anakuja waziri wa Uingereza au rais wa Marekani au mtu yeyote mkubwa wa magharibi, akifika hapa yeye ndo anakuwa kama mmiliki wa nchi. Au tu watu wetu akiona mtu mweupe, nawaita weupe, lakini Kulingana na Biblia ni wekundu, maana hakuna mtu mweupe. Wakiwaona wanaanza kupiga magoti, wanaanza kuwasujudia, wanaanza kuwaabudu. Kwa nini? Kwa sababu walivyokuja kutuchukua kwenda utumwani, walikuambia kwamba Mungu ni mweupe. Kwa hiyo ukimuona mtu mweupe anatembea, unamfananisha na Mungu. Anamwakilisha Mungu. Unaona? Kwa mfano kama ingetokea watu wakaanza kufundishwa kwamba Mungu ni mweusi, wewe unafikiria wazungu wangeweza kututawala? Au tunawaita watoto wa Esau ambaye ni pacha wake na Yakobo. Unaona? Kwa hiyo hawa watu walitawala kwa njia ya nini? Ya udanganyifu, unyonyaji, ubakaji na kila kitu, unyang'anyi. Hizo ndio moja kati ya laana za sheria. Biblia inakwambia wewe utakuwa na ng'ombe wako, lakini mgeni ndio atamla. Na huyo ng'ombe huyo, weka hapo shamba, weka hapo migodi, weka hapo rasilimali, gesi na kila kitu. Tuna gesi, tuna rasilimali kama hapa Tanzania, tuna mbuga za wanyama kubwa kuliko Afrika nzima na ikiwezekana na dunia, ambao ni Serengeti. Tuna mlima mkubwa kuliko Afrika nzima. Tuna ziwa Victoria ambalo linatoa samaki ambao hawapatikani dunia nzima. Lakini angalia, unaona tuna mashamba yenye rutuba kama huku kusini, nyanda za juu kusini. Watu wa kule nyanda za chini kusini, watu wa Mtwara na Lindi huko wanalima korosho. Tuna bahari, tuna nini hizi tunaita, tuna bandari kila sehemu. Lakini nini kinachotokea hapa Tanzania? Asilimia kubwa tu ya watu ni ombaomba. Asilimia kubwa ya watu hawezi wakaishi, wanaishi chini ya 3,000 kwa siku. Kwa nini? Kwa sababu hizo tunaziita laana za sheria. Kwa hiyo tunaendelea na kwambia, nitakusanya mataifa yote nami nitawaleta chini ya bonde la Yehoshafati. Bonde la Yehoshafati hapa anaongelea pale Mashariki ya Kati. Kwa nini Mungu atawakusanya awalete hapo, na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu? Hii inaenda sasa kwenye vita ya tatu ya dunia. Ya vita ya tatu ya dunia, Mungu atakuwa anajilipizia kwa mataifa kuigusa mboni ya jicho lake, ambao ni wana wa Israeli. Na waliogusaje? Waliogusa kwa kuwapeleka utumwani, waliogusa kwa kuwafanyia mambo ya kikatili ambayo mpaka sasa hivi bado yanaendelea. Kwa mfano wenzetu ambao wako katika nchi za Kiarabu huko wanalawitiwa, wanafanyaje, wanakata mikono na vitu kama hivyo. Na ukienda katika kipindi cha Ubelgiji wakati inatawala Kongo, ndio yalikuwa mambo yao hayo. Walikuwa wanakuja wanawapa kazi ya kukusanya hizi tunaziita nini hizi? Tunaziita laba, sio ni laba au ni nini, lakini kuna zao walikuwa wanalima huko Kongo. Kwa hiyo ikifika wakati wa kukusanya hayo makusanyo, lakini wewe hauna, labda tokea labda unaumwa au ulikuwa na dharura yoyote, wanakukata tu mikono, alafu wanampa mtoto wako anaishikilia au ndugu yako. Hiyo ndio imekwisha kwako. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kinyama ambayo tulifanyiwa kwa sababu ya ukaidi wetu. Unaona? Anakwambia na kwa ajili ya urithi wangu Israeli ambao wamewatawanya. Unaona? Ngoja nitarudia mstari wa pili, Yoeli 3:2, anakwambia nitawakusanya mataifa yote nami nitawaleta chini ya katika bonde la Yehoshafati, na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wangu Israeli ambao, unaona? Sikiliza hapo kwa makini, ambao wamewatawanya kati ya mataifa na kuigawa nchi yangu. Nakwambia nao wamepiga kula, unaona, wamepiga kula kwa watu wangu. Hiyo kupiga kula inakuwaje? Kwa mfano mimi nikichukua watumwa wangu kadhaa hapa, nawapeleka labda Saudi Arabia, nikifika kule nawaweka kwenye mnada, ulikuwa unaitwa mnada wa watumwa. Tukifika pale tunapiga kula. Ni sawa tu na unavoenda kutoa kitu madhabahuni kama Wakristo wanavyofanya. Unaenda labda na kitu umenunua kwa 10,000, lakini ukifika pale kanisani unakipiga mnada. Bei ya kwanza 10,000, bei ya pili 15. Ndio hivyo ilikuwa inafanyika. Mfano umechukua watumwa wako wazuri kutoka hapa, mwapeleka zako kule Saudi. Ukifika pale Saudi unawaweka kwenye tunaita mnada wa watumwa. Ukishaweka kwenye mnada wa watumwa unaanza bei ya kwanza labda tuseme 100,000, bei ya pili 200,000, bei ya tatu mwenye milioni chukua. Hiyo ndio inakwambia wamepiga kula kwa ajili ya watu wangu. Kwa hivyo ndivyo Biblia ilivyo sahihi. Sio kwamba tu inaelezea utumwa ni kitu ambacho kwa kimetabiriwa kwenye Biblia, bali inaelezea hadi umefanywaje na inakuelezea kwa nini. Haya ni mambo ambayo huko nje hawawezi wakakwambia. Ukiwaambia kwa nini tumeenda utumwani au tuache, hilo ni swali gumu sana. Tuwaambie tu kwa nini sisi ni maskini kuliko mataifa yote, mpaka Waarabu wametuzidi, Wahindi wametuzidi. Ukienda miaka kama 60 iliyopita sisi tulikuwa na uchumi sawa na China, lakini sasa hivi wako wapi? Wana uchumi mkubwa kuliko nchi yoyote hapa duniani.
Tulikuwa na uchumi sawa kama nani, kama wapi, kama India. Tena India inawezekana tulikuwa tumewazidi, lakini sasa hivi wako wapi? Kwa nini sisi tu? Unaona? Ndio maana Yesu alikuwa anamwambia wenye kiu na waje kwangu wapate kunywa maji, ambayo maji ilikuwa inaongelea ni maandiko. Kwa sababu unapotaka kunywa maji unakuwa na nini? Unakuwa na kiu. Kwa hiyo ukinywa maji ile kiu inakatika. Ndo haya maji yanafananishwa na neno la Mungu, kwa sababu watu wana kiu ya kuelewa mambo fulani. Watu wengine wana kiu hata ya kuelewa nini kinaendelea sasa hivi duniani, maana mambo mengi sasa hivi yanaendelea duniani hata hayaeleweki. Watu hawana pa kuanzia na pa kuishia. Tukianza kwanza na huu ugonjwa wa corona, tukianza hapo lazima haya mambo, mvutano wa chanjo. Hawa watu wanaochukua chanjo wanaugua, wengine wanakufa. Unatoka hapo, baadhi ya nchi zinakuambia kwamba usipokuwa na chanjo hauwezi kuuza wala kununua. Na hivi juzi Marekani imetangaza hivyo hivyo. Tena Marekani imeenda mbele zaidi ikasema kama wewe ni mfanyakazi wa serikali na hauna chanjo usitegemee kupewa mshahara. Haya mambo yote yaliongelewa kwenye Biblia kuhusiana na swala la kuuza na kununua usipokuwa na chapa ya mnyama. Hiyo inakufanya ujue kwamba Biblia ni kitabu cha kweli, na Biblia inakwambia wewe ndio mwana wa Israeli. Kwa hiyo unachotakiwa ufanye, unatakiwa kutubu kabla hiki kipindi cha neema hakijaisha, kabla milango ya neema haijafungwa, kabla ziki kuu haijaanza. Maana tunakoelekea huko sasa, usipoweza kuuza, kununua, usipoweza kupewa mshahara, usipoweza kufanya kitu chochote katika jamii, hiyo inakuwa ni nini? Inakuwa ni ziki kwako. Hilo si swala zuri. Wewe una watoto, wewe una wagonjwa, walemavu, kwa sababu hautaweza hata kupewa dawa kama hautakuwa na kithibitisho kwamba umepokea hizi teknolojia zao. Kwa hiyo tunafika sehemu ambapo yale mambo ambayo yalinenwa yatatokea siku za mwisho, tutaishi kuyaona, kwa sababu watu wengine wanadhani kwamba siku za mwisho zitatokea baada ya miaka 200 mbele. Unaona, ukishaanza kuona watu wanatakiwa waonyeshe kitu fulani ili waweze kununua wala na kuuza, ujue ule mwisho utatokea karibuni. Ujue ule mwisho utatokea kwenye maisha yako. Anakwambia nao wamepiga kura kwa watu wangu, na mtoto mwanaume wamemtoa ili kupata kahaba. Unaona, mtoto mwanaume wamemtoa ili kupata kahaba. Kwa hiyo baadhi ya watumwa walikuwa wanauzwa ili waende wakalawitiwe. Vijana wadogo wanaenda wanauzwa huko, wanaenda walawitiwe. Anakwambia na mtoto mwanamke wamemuuza ili kupata divai. Kuna baadhi ya watumwa wengine walikuwa wanauzwa tu kwa jagi la pombe. Unaona? Unaona? Lakini hawa ni wana wa Israeli. Ni wale wale wana wa Israeli ambao unasoma kwenye Biblia unaambiwa kwamba atakayewabariki atabarikiwa, atakayewalaani atalaaniwa. Au Biblia inakwambia ni mboni la jicho ya Mungu. Lakini ndio hawa hawa ambao waliuzwa wakatendewa mambo ya kinyama ambayo hatuwezi hata tukakaa hapa tukaanza kuongea na watoto wetu. Kuna baadhi ya watumwa ambao ukifanya kosa dogo tu ulikuwa unafungwa farasi, mguu mmoja unafungwa kwenye farasi, mguu mwingine unafungwa kwenye farasi, mkono mwingine unafungwa kwenye farasi, mkono mwingine unafungwa kwenye farasi. Kwa hiyo unakuwa na farasi wanne wanaenda katika direction tofauti. Kwa hiyo unachanika katikati. Hizo ni moja kati ya adhabu ambazo walikuwa wanatolewa watumwa, na adhabu nyingine tunaita lynching, kunyongwa. Na bado Marekani watoto wa Esau wanaendelea kuwafanyia maniga. Kuna kesi nyingi za watu wamekutwa wamening'inia kwenye miti wamenyongwa, tunaita lynching. Unaona? Kwa hiyo ndo inakwambia kwamba utumwa haukufutwa. Utumwa ulifutwa kwenye makaratasi, lakini bado unaendelea. Kuna utumwa tena wa kiakili, kwamba akili yako ilivyokaa umekaa kama mtumwa, kwa sababu bado hatujatoka kwenye hicho kiza cha utumwa. Ndio maana wewe ukimwona mzungu unamuona kama bwana wako. Ninaposema bwana simaanishi anatembea na wewe kimahusiano ya kimapenzi. Naonyesha mtu aliyeko juu yako. Unaona? Kama wanafunzi wako wanamuita Yesu Bwana Bwana, ndio hivyo watu wanamuona mzungu kama Mungu wao. Hiyo ni nini? Huo ni utumwa wa akili. Tunasema utumwa, au wataalamu wanakuambia utumwa mamboleo. Unaona, na huo ndio mbaya kuliko utumwa mwingine wote. Kwa sababu sisi tunafanya kazi, tunafanya kazi, tunafanya kazi, wao wanakuja wanavuna, wanavuna, wanavuna. Kwa mfano ukienda kwenye mataifa ya Ulaya, kule Ulaya hakuna rutuba, kule Ulaya hakuna madini, kule Ulaya hakuna kila kitu, lakini wao ndio matajiri. Ule utajiri wameutoa wapi? Kwetu. Wanaishi kwa jasho letu. Na tunasema kwa kuwa mmetoa fedha yangu na dhahabu zangu, nanyi mmevichukua vitu vyangu vyema vipendezavyo na kuviingiza katika hekalu zenu. Kwa hiyo unaposema wametoa fedha na dhahabu za Mungu, wana wa Israeli huwa wanafananishwa na dhahabu ya Mungu. Sio hivyo tu, watoto wa Esau walipoivamia Yerusalemu mwaka 70 AD, walitoa vitu vilivyokuwepo kwenye hekalu ambalo lilijengwa na watoto wa nani? Tunasema Makabayo ndio walijenga ile tunaita the second temple au hekalu la pili, maana hekalu la kwanza la Suleimani liliteketezwa kipindi cha Nebukadneza. Nebukadneza alipovamia Yerusalemu kwenda kuwavamia wana wa Israeli akawachukua mateka wakiwemo akina Danieli, aliteketeza ile hekalu iliyojengwa na Suleimani. Kwa hiyo baada ya hapo wana wa Israeli tunaanza na Ezra, tunakuja kwa Nahum, mpaka kwa watoto tunawaita watoto wa Matia ambaye ni kwenye Biblia wanajulikana kama Makabayo. Kwa hiyo wakasema waka nini wakina Ezra na wakina Nahumu wakajenga kuta za hekalu. Wale Makabayo wakaja wakasema, tunasema wakalidedicate the temple, the second temple, ili kumsubiria Mesaya azaliwe, kwa sababu imetabiriwa kwenye Danieli kwamba Mesaya atakapokuwa anazaliwa ile second temple itakuwa imejengwa. Baada ya Mesaya kuwa amekufa akapaa kwenda mbinguni miaka 30, Yerusalemu ilianguka kabisa. Baadhi ya wana wa Israeli walikimbilia Afrika Magharibi. Baada ya hapo akachukuliwa kwenda utumwani kuwatumikia watoto wa Esau, kwenda kujenga miji yao. Baada tulipomaliza kujenga miji yao, wakatusukumia pembezoni mwa miji. Kwa ukienda huko Marekani, maisha wanaoishi maniga, mtu ukiwaangalia unaweza kudhani ni wazembe. Sio wazembe. Kuna mtu au kuna mfumo ambao umetengeneza Marekani ambao unamkandamiza mtu wa rangi au kwa Kiingereza tunasema the people of color. Hiyo kwa Kiingereza tunaita systematic racism. Yaani jinsi nchi ilivyodesignwa ya Marekani inakuweka wewe chini. Ni sawa na unapoenda kusoma kitu kinaitwa food chain. Kuna wale wanyama ambao wako juu ambao wanakula wanyama wengine wote, na wale wanyama ambao wako chini kabisa ambao wanakula majani. Kwa hiyo ukichukua hiyo picha ukaiweka Marekani, maniga au watoto wa Israeli, maana Marekani hawako maniga tu, kuna Wahindi wekundu na Malatinos, hao wote ni wana wa Israeli, wako chini kabisa, ndio wale wanyama ambao wanaliwa na kila mtu. Huo ni mfumo ambao umetengenezwa. Unaona, ni mifumo tunaita systematic slavery, systematic racism. Kwa mfano wewe ukienda kuomba kazi ukiwa na mzungu, wewe unadhani watampa nani kwenye kampuni? Wanampa kwanza mzungu, mpaka wazungu wote waishe, nyinyi ndio mnakuja mnapewa kazi kwenye maviwanda huko chini, mnafanya kwenye moto unawaka. Unaona, ndio maana ukienda huko Marekani, wana wa Israeli wengi hawaishi kupita miaka 50. Kuta mzee sana ni 60. Labda kuna wachache waliobarikiwa wanaweza kufika mpaka 80, lakini wengi wanakufa katika 50. Sababu yale maisha wanaoishi yalivyo magumu. Ni sawa tu na tulivyokuwa tunaishi Misri ya zamani. Jinsi walivyokuwa wanatutendea kwenye ile Misri ya zamani ndio wanavyotutendea sasa hivi. Unaona? Ngoja nichukue nani nyingine. Tutaenda kwenye kitabu cha Yeremia.
Kwa hiyo hii ni Yeremia 16, nitasoma kuanzia mstari wa 9. Anakuambia, maana Bwana Yahawa Bahashem Yahawashi wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Mungu ni Mungu wa Israeli. Mungu si Mungu wa kila mtu. Mimi mbele ya macho yenu na katika siku zenu nitaikomesha sauti ya furaha. Kwa hiyo huyu nabii Yeremia alikuwa anatabiri kwamba Mungu ataikomesha sauti ya furaha miongoni mwetu. Ndio maana unaona watu wengi hapa Afrika, wana wa Israeli wanaoishi Afrika, wana wa Israeli wanaoishi huko Marekani ya kaskazini na kusini, kwenda huko Brazil, kwenda huko Mexico. Kila siku unasikia mambo yanayotokea Mexico. Unaona watoto wa Esau au wanaojiita leo wazungu, wanajiita weupe lakini ni wekundu. Wakienda huko Mexico wao ni kuua tu. Huwa wanawaita wa Mexico kwamba ni wanyama. Ni sawa na wewe unavyoamua kuua mbwa wako au paka wako, hata haujisikii vibaya. Ndio kinachowatokea wa Mexico. Wanawaita kwa nani? Wanawaita kwa Kiingereza wetback and speaks. Unaona, au savage. Yaani hawana hadhi hata ya yule. Unaona kuna wale mbwa ambao unakuta huko Ulaya, unakuta mwanamke labda ana kambwa kake kazuri ka kizungu. Yaani wewe hauna thamani kulinganisha hata na yule mbwa. Uko chini ya mbwa. Kwa hiyo ndo Mungu anakomesha sauti za furaha miongoni mwetu. Anasema kwamba tutaendelea, anakwambia na sauti ya kicheko mahali hapa, sauti ya bwana harusi, sauti ya bibi harusi. Tena itakuwa utakapowaonyesha watu hawa maneno haya yote, nao wakakwambia, mbona Bwana amenena juu yetu mabaya haya makuu, uovu wetu ni uovu gani? Kwa sababu hata sasa hivi watu, kuna baadhi ya watu, mimi nikiongea na watu wanajiuliza kwamba sisi tulifanya nini kwa Mungu, mbona ametuweka katika nafasi ngumu sana. Hapa Afrika watu wanafanya kazi masaa 24 lakini bado njaa ipo. Ndio maana unakuta kuna watu wengine wanaamua kukimbia Afrika kwenda huko Ulaya. Na ukienda kule Amerika ya Kusini, watu wa Amerika ya Kusini na Central America, kama kule nchi kama Guatemala, Nicaragua, hivyo vinchi nchi hivyo, nao wanatamani kwenda Marekani. Unaona? Kwa sababu hawaelewi kwamba ni huo uovu, hayo maisha wanaoishi yameletwa na Mungu. Nakwambia, mbona Bwana amenena juu yetu mabaya haya makuu, uovu wetu ni uovu gani, na dhambi yetu tuliyomtendea Bwana Mungu wetu ni nini? Ndipo utakapowaambia ni kwa sababu baba zenu, kama nilichokuwa naongea, baba zenu wameniacha mimi, asema Bwana, na kuwafuata miungu mingine, kuwatumikia na kuwaabudu, wakaniacha mimi, wasiishike torati yangu. Kwa hiyo kama mwanzo nilivyokuwa nasema, kwa hiyo tulipewa torati, tulipewa sheria ambazo tulikuwa tunatakiwa tuishi kwa kufuata hizo sheria. Lakini babu zetu wakasema, kwa sababu walipofika kwenye ile nchi ya maziwa na asali, unajua mtu unapokuwa umeshiba. Tulipotoka Misri tulikuwa tunamwabudu sana Mungu kwa sababu tulikuwa tunateswa. Watoto wetu wakizaliwa wa kiume wanauawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukamuita Mungu kwa bidii tulipokuwa katika shida, tulipokuwa jangwani napo pia tulipokuwa tukikutana na shida tunamuita Mungu wetu kwa bidii. Tulipoenda kwenye nchi ya maziwa na asali, watu wakawa wanashiba, watu wanaoa wake wa 10, wake watano, kwa sababu taifa la Israeli ilikuwa ni taifa la wanaume walikuwa wanaoa wake wengi, tunaita polygamy. Unaona, au Wasukuma wanasema mhari, kwa tunaoa mhari. Unaona, tunaoa wake wengi, kwa hiyo tunashiba, tuna mashamba. Kwa sababu tulipoenda Israeli kila kabila liligawiwa shamba, kila mtu alipata shamba. Tulikuwa na vijakazi wanafanya kazi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ilikuwa ni kula. Ikafika sehemu sasa tukamsahau Mungu kabisa. Tukaanza kuabudu miungu mingine, kina Baali, kina Moleki na miungu mingine ya mataifa tuliyoyakuta mle. Kwa hiyo Mungu akaona kama Biblia inavyokuambia, roho yangu haitashindana na roho ya mwanadamu. Kwa hiyo akainua taifa. Taifa la kwanza lililokuja kutuvamia ilikuwa ni taifa la Shami. Unasoma kwenye Wafalme wa Kwanza kuanzia mstari ya 20 na hivi. Likavamia Israeli. Unaona? Likawachukua wale, kwa sababu ukienda kwenye historia ya wana wa Israeli, Israeli baada ya kufa Suleimani, Israeli igawanyika katika mataifa mawili. Kukawa na Israeli wenyewe afu kukawa na Yuda. Kwa hiyo Yuda alikuwa anakaa kusini, Israeli alikuwa anakaa kaskazini. Kwa hiyo Washami wakaja kwenye sehemu waliokuwa wanakaa yale makabila 10, wakayachukua wakayapeleka utumwani. Kwa hiyo akawa amebaki makabila matatu ambayo yalikuwa yanaenda kwa jina la Yuda, ufalme wa Yuda. Tulipokaa na sisi Nebukadneza akaja tawanya tawanya kila kitu, Akachoma ile hekalu zuri iliyojengwa na Suleimani, akachukua wana wa Israeli peleka utumwani. Tumekaa kaa hapo wakaja Media na Persia, tumekaa kaa hapo wakaja Wagiriki, tumekaa kaa hapo wakaja Warumi. Mpaka sasa hivi tupo bado kwenye utawala wa Warumi ambao tunauita umagharibi, kwa sababu watu wengi wanakwambia kwamba Rumi, watu wengi wanakwambia kwamba Rumi ilianguka. Rumi haikuanguka, Rumi iligawanyika katika mataifa madogo madogo, ndio hayo mataifa ya Ulaya unayoona leo. Unaona, haiko Rumi kama Rumi kama zamani, lakini iligawanyika katika mataifa madogo madogo, na ndio hayo hayo waliotuchukua wakatupeleka utumwani, kwa sababu ukaenda kusoma kwenye wale wanyama wanne aliowaona Danieli, yule mnyama wa nne aliyekuwa na pembe, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, hiyo ni Rumi, kwa sababu Rumi iligawanyika katika mataifa madogo madogo 10. Matatu yakafa yakabaki 7. Unaona, tatu yakafa yakabaki 7. Kwa hiyo hayo 7 ndio leo unaona ni ndio wanaojiita Wafaransa wakina nani hao, ambao kwa leo wanajiita NATO na Umoja wa Ulaya, ambao wakazaa Marekani. Nayo Marekani hiyo ni mwendelezo wa Rumi, au wazungu wanakuambia extension ya Rumi. Kwa hiyo hao ndio waliotuchukua utumwani, na hao ndio wanaendelea kututesa mpaka leo. Hao ndio waliotuingiza kwenye madeni ambayo hatuwezi tukatoka. Watu wanakuambia kwamba tukiwa na siasa bora tunaweza kujikomboa kutoka kwenye madeni tulionayo. Hamna, hiyo kitu haiwezekani. Unaona, hiyo kitu haiwezekani kwa sababu Biblia inakwambia Mungu aliwapa waovu kutawala hii dunia. Ngoja tuende kwenye kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu 9:24. Biblia inakwambia dunia imetiwa mikononi mwa waovu. Kwa hiyo hii dunia nzima imetiwa mikononi mwa waovu, ambao hawa waovu wanaoongelewa hapo ni watoto wa Esau au wanaojiita wazungu kwa leo, ambao kulingana na Biblia ni wekundu, watoto wa Esau. Kwa hiyo hii dunia yote iliwekwa mikononi mwao watawale kwa muda fulani, na unavyoona hivi tunakaribia mwisho wa utawala wao. Ndio maana unaona kuna vita ya tatu ya dunia inataka kutokea, kuna dhiki kuu inataka kutokea. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Yeremia 37, Biblia inakwambia baada ya dhiki kuu Mungu atalikomboa taifa la Israeli. Unaona, ambayo hiyo itaambatana na vita ya tatu ya dunia. Unaona? Kwa hiyo haya yote haya yalinenwa kwenye Biblia kama mwongozo. Unaona, ni mwongozo sisi kama taifa tunatakiwa tuende vipi. Ndio hiyo Yesu alikuwa anakuambia sitawaacha hivi hivi, nitawaacha na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ni Biblia, kwa sababu Biblia inakwambia sasa hivi katika majira tupo wakati gani, na katika majira sasa hivi tupo katika wakati ambao Esau anaficha mwisho wa utawala wake. Unaona? Na kwamba yeye hufunika nyuso za waamuzi wake, kama si yeye ni nani basi? Unaona? Kwa hiyo twende tena, tunaenda hapo kwenye Ayubu ya 14, Ayubu ya 14:5. Unaona, kwa hiyo huyu muovu ambaye alipewa dunia kutawala, ndio maana kuna nchi kama Libya. Nchi kama Libya walikuwa wanajaribu kujikwamua kulingana na harakati za kidunia kwamba tunatakiwa tuwe na siasa bora, tunatakiwa tuwe na jeshi bora, tunatakiwa tuwe na rasilimali zetu, tunatakiwa tujitegemee. Lakini kilichotokea nini? Unaona, wazungu wakaleta nyundo yao, kwa sababu nyundo ya wazungu ni uwezo wa kijeshi walionao, na hiyo ipo kwenye Biblia. Mungu alimpa Esau uwezo wa kijeshi, moja kati ya baraka zake. Unaona? Kwa hiyo wakaleta lile nyundo lao likagonga gonga Libya. Sasa hivi Libya hata afadhali Tanzania na afadhali. Hivyo hivyo inaweza ikatokea hapa Tanzania, mnaweza mkajitahidi mkafika uchumi wa kati. Hata hivyo tulifika uchumi wa kati kipindi cha Magufuli. Sasa hivi tuko wapi? Unaona? Sasa hivi tuko wapi? Kwa hiyo Biblia siku zote itabaki kuwa juu.
Biblia inakwambia hii dunia imepewa mikononi mwa waovu. Wewe hauwezi ukafanya kitu chochote. Ndio maana tunamsubiria Yahawashi aje atukomboe. Ndio maana alizaliwa kama mkombozi wa wana wa Israeli. Ndio maana ukienda Biblia kwenye Wagalatia 4 inakwambia yeye atatukomboa kutoka kwenye laana za sheria. Moja kati ya laana za sheria ni kuwa chini ya utawala wa mabavu wa wazungu. Kwa hiyo ni Ayubu 14 mstari wa 5 anakwambia, kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Kwa hiyo hawa waovu Mungu amewekea mipaka yao ambayo hawawezi kuipita. Kwa mfano kama sasa hivi tunapoelekea huku mbele, tunafikia mipaka yao ambayo hawawezi kuipita. Wakivuka mipaka hiyo hakutakuwa na mtu ambaye atabaki na mwabudu Mungu hapa duniani. Unaona? Kwa mfano kama sasa hivi ukienda Ulaya huko, kila mtu sasa hivi anataka kuwa shoga. Kila mtu sasa hivi anataka kubadilisha jinsia. Achilia mbali wanawake wanaoana kwa wanawake, wanawake wanaoolewa na mbwa, wanaume wanaooa mbwa au wanyama. Kwa sasa hivi tumefika sehemu sasa, sio hivyo tu, bali wanataka wakuwekee teknolojia, wanataka wakuwekee microchip. Hiyo wao wanaweza kukuangalia kila kitu unafanya na kukucontrol. Kwa hiyo Mungu hawezi akawaacha hawa jamaa waendelee kufanya mambo wanayoyafanya, la sivyo hakutakuwa na mtu ambaye ataokoka. Naona ngoja tuangalie hilo. Kwa hiyo Mathayo 24 22. Kwa hiyo Mathayo 24 24 nitaanzia 21 nakwambia, kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote. Just imagine kwamba ndio maana nakwambia hatuwezi tukaendelea kuwa hapa miaka 50 mbele. Hii miaka mitatu tu toka corona ianze, 2020, 2021, 2022, mambo mengi sana yametokea. Tukiongeza tena tuongeze miaka 50 mbele, kila mtu hapa duniani atakuwa na microchip. 90% ya watu watakuwa mashoga hapa duniani. Unaona? Kwa hiyo hakuna mwili ambao unaweza kuokolewa. Ndio maana Mungu ataharakisha hii mambo ili aje mapema. Anakwambia, na kama siku hizo zisingalifupizwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule. Unaona, kwa ajili ya wateule, kwa sababu sisi wateule au tuliorudi tukajua sisi ni wana wa Israeli, tunaanza kuishi kulingana na sheria tulizopewa na Mungu. Usiwasikilize Wakristo wanakuambia sheria zimefutwa na wakati. Ukienda tu kwenye nyumba ya watu watano kuna sheria. Ukitaka kuingia chooni vaa kanda mbili. Ukimaliza kufanya mambo yako chooni unatakiwa uflash choo. Baba anaanza kunawa kwanza kabla ya mtoto. Unaona, watoto wanatakiwa warudi saa 12 nyumbani. Lakini mtu yuko anakwambia kwamba sheria zimefutiliwa mbali, sheria za Mungu. Lakini ukija hapa hapa Tanzania, kila siku wanadai nini? Kila siku wanadai katiba mpya. Hiyo si sheria. Lakini wanakwambia sheria za Mungu zimefutwa na wakati. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia yule mnyama wa nne alikuwa na pembe 7. Kukazuka pembe moja ambayo iliangusha pembe tatu kwa zile pembe 7. Na hiyo pembe ndogo iliyozuka ilitafuta kubadilisha majira na kubadilisha sheria. Kwa hiyo pembe ndogo ilikuwa inawakilisha utawala wa Esau ambao ndio tuko nao sasa hivi. Walianza kwanza kwa kuambia sheria zimepitwa na wakati, tunaishi katika neema, ili baadaye wao waje wapate sema nini, waje wapate excuse. Wazungu wanakuambia waje wapate namna ya kuleta masheria kama ya ushoga, masheria ya ndoa za jinsia moja. Walianza kwanza kushambulia Biblia. Unaona? Kwa hiyo hata ile watu ukienda makanisani huko wanakuambia kwamba wanasubiria mpinga Kristo, lakini Biblia inakwambia mpinga Kristo tayari ameshakuja hapa. Ndio maana sasa hivi unaona unasali Jumamosi, unasali Jumapili, ameshabadilisha majira, akaleta kalenda yake. Ni nani aliyefanya hivyo? Watoto wa Esau wanaojiita wazungu leo. Hao ndio wapinga Kristo kulingana na Biblia, kwa sababu taifa la Esau tu ndio pekee ambao liko kinyume na wana wa Israeli. Unaona? Kwa tunaendelea nakwambia, Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akikwambia, tazama Yahawasha yuko hapa au yuko kule, usisadiki, kwa maana watatokea Wakristo wa uongo. Wana huko makanisani wanakuambia kwamba Yesu alikuwa mzungu, wana malaika zake ni wazungu, na mambo mengine ya uongo mengi ambayo wanafundisha. Unaona? Kwa hiyo kama zile siku zisingalifupizwa, hakuna mtu ambaye angeweza kuokoka. Ngoja tuangalie jinsi walivyoweza kuchange majira. Ngoja tuangalie jinsi walivyoweza, Danieli 7:25, jinsi hawa mashetani walivyoweza kubadilisha sheria. Kwa hiyo Danieli 7 tuanzia 19 nakwambia, kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne, yule mnyama wa nne ambayo ni utawala wa Rumi kama nilivyokuambia, aliyekuwa mbali na wenzie wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma. Na hayo meno ya chuma inamaanisha nguvu walizonazo hawa wazungu, nguvu za jeshi kama nilivyokuwa nakwambia. Kwa hiyo nyinyi mataifa mengine, nyinyi wana wa Israeli, nyinyi sababu wana wa Israeli nimeshakwambia ni maniga watu weusi, au tunawaita maniga Wahindi wekundu na Malatino, na vinchi vyenu kama Mexico wapi, Nicaragua, Brazil, sijui Nigeria, sijui huko Mali, mkijifanya mnataka kukurupuka, mnataka mjikomboe kutoka kwenye makucha ya mabeberu, wanaleta tu meno yao na makucha yao, ambao ndio zile nguvu za kivita, wanawasambaratisha mbali. Unaona, anakwambia ambaye meno yake yalikuwa na chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande, unaona, na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyozuka, ambayo mbele yake ilianguka pembe tatu, yani pembe ile yenye macho na kanwa. Kwa hiyo hapo nilikosea kidogo. Ile pembe haikuzuka kwenye pembe 7. Ile pembe ilizuka kwenye zile pembe 10 ambazo tatu zilianguka. Kwa hiyo hii pembe ndogo ilikuwa inaongelea Marekani. Unaona? Tofauti na mataifa ya Ulaya ambayo ndio Rumi, kwa sababu Rumi ilikuwa huko Ulaya, sio huko Marekani. Rumi ilikuwa Ulaya. Wakati Rumi inatawala huko Marekani kulikuwa kuna Wahindi wekundu tu. Kwa hiyo hii pembe iliyozuka inaongelea utawala mwingine ambao ulitokea tofauti na ule mgawanyiko wa nchi zile zilizounda Rumi. Kwa hiyo ni nchi gani iliyotokea tofauti na mataifa ya Ulaya? Marekani. Ndio maana mwanzo nikaanza kukuambia Marekani ilikuwa ni mwendelezo wa Rumi, au tunasema ni extension ya Rumi. Anakuambia yani pembe ile yenye macho na kanwa iliyonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Ndio maana hapa duniani kila mtu anataka kuwa Marekani. Anakuambia nikatazama, na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Unaona? Marekani ilikuwa ndio nchi iliyokuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha inachukua watumwa kutoka Afrika Magharibi ambapo ndio tulikuwa tunaishi. Ndio maana una kitu kinaitwa Bantu Migration. Wabantu wote tumetoka Afrika Magharibi pale Kameruni. Unaona, hiyo zamani yote ilikuwa inaitwa the Negroland. Kwa tunaishi pale tukamigrate kuja huku. Tulikuwa tunawakimbia hawa maadui zetu. Kwa sababu kabla wazungu hawajaja, Waarabu walikuja. Ndio maana kuna kitu kinaitwa Trans-Sahara Slave Trade. Trans-Sahara Slave Trade hiyo ilikuwa inahusika na Waarabu. Ndio maana Afrika Magharibi wengi unaona ni Waislamu kule. Nigeria Waislamu sana kule, Mali Waislamu sana. Sababu Waarabu walikuja kule wakatuchukua kwenda utumwani, ndio maana watu wakaanza kukimbilia huku chini. Unaona? Ndio maana tunaitwa Wabantu, Bantu migration. Sisi wote ni wana wa Israeli. Na kuna wenzetu ambao wamechukuliwa kwenda utumwani, wamesambazwa katika pande kuu za dunia. Unaona? Kwa hiyo hii pembe ndogo ambayo nimeshakwambia ni Marekani ilifanya vita na wateule na ikawashinda. Mpaka sasa hivi watu weusi pale Marekani unawaona ni kama takataka tu. Nakwambia hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu na majira yakaandikwa wakati wa umiliki wa ufalme. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia, utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zote, nao utakula dunia yote. Mtu pekee aliyeweza kutawala dunia yote ni mzungu tu katika historia.
Ukienda zamani, hata ile Misri ya zamani hawakutawala dunia yote. Kwa sababu Misri ya zamani ukienda tu hapo Ugiriki walikuwa wanajitawala. Unaona? Mashariki ya Kati Wakanani walikuwa wanajitawala. Ukienda China huko walikuwa wanajitawala. Kwa hiyo watu pekee ambao waliweza kutawala dunia nzima ni wazungu. Wamekuja mpaka South Africa huko wapo. Wameenda mpaka Australia huko wapo. New Zealand huko wapo. Argentina wapo. Unaona? Anakwambia na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa na hao wa kwanza, naye atashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Atanena maneno kinyume chake aliye juu. Anakuambia kwamba Mungu ni mweupe. Ndio maana watu wanakuambia kwamba Marekani is a God fearing country, kwamba Marekani ni nchi iliyojengwa katika misingi ya Kikristo. Hem, nenda ukaangalia habari za Marekani halafu uje uniambie ni nchi iliyojengwa katika misingi ya Kikristo. Ni nchi inayoongoza kwa ushoga, ni nchi inayoongoza kwa udhulumaji, ni nchi inayoongoza kwa kuwaua watu weusi, ni nchi iliyoongoza kwa kuchukua watumwa wengi, na ni nchi ambayo ilikuwa ya mwisho, haitaki kufuta utumwa, mpaka kukawa na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Kuna wazungu wengine wanasema tufute, wengine wanasema hatufute. Unaona? Wengine wanasema tufute, wengine hatufute, tufute, wengine hatufute. Tufute, wengine hatufute. Unaona? Ndio inaitwa the American Civil War, vita ya wenyewe kwa wenyewe ya Marekani. Hiyo ilikuwa kwa sababu kuna wengine walikuwa hawataki kufuta utumwa kabisa. Unaona? Anakuambia atanena maneno kinyume cha aliye juu. Anakuambia kwamba Mungu ni mweupe, malaika wake ni weupe. Anakuambia kwamba ukienda kanisani tu kwa neema unaokoka pasipokuwa na sheria. Utaona hapa anakuambia naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Ndio kile nilichokuwa nakwambia, niga wa kawaida anaishi miaka 45 50 ameshakufa. Lakini ukienda zamani kabla ya utumwa, babu zetu walikuwa wanaishi mpaka miaka 130. Sisi ndio tulikuwa watu wenye nguvu kuliko watu wote hapa duniani. Lakini sasa hivi tumezofika kwa sababu ya vyakula tunavyokula. Sasa hivi unakuja mpaka watoto wenye miaka 20 hawana nguvu za kiume, atawadhoofisha. Anakuambia atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataadhimu kubadili majira na sheria. Ataadhimu kubadili majira na sheria. Tunatakiwa tusali juma hiyo. Kwa hiyo hii ni Rumi. Ile Rumi ya zamani ambao watu wanakuambia kwamba ilianguka, haijaanguka, ndio yenyewe tunaendelea nayo, kwa sababu Rumi ile ya zamani ndio walisema tunasali, tutakiwa tusali Jumapili na Jumamosi. Na Wasabato nao wanakuambia kwamba wao wako sahihi. Wasabato pia hawako sahihi. Siku ya Bwana sio Jumamosi. Siku ya Bwana tunaijua kulingana na mwandamo wa mwezi. Hatufuati kalenda, kwa sababu hii hata Wasabato wanakuambia Jumamosi, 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 wakati hii kalenda ni kalenda ya wazungu. Hii kalenda sio kalenda, wana wa Israeli hawakuwa na kalenda zamani. Tulikuwa tunafuata siku zetu, tunajua kwamba Sabato itakuwa lini kulingana na mwandamo wa mwezi, mwezi unapoanza kuandama. Walivyokuja watoto wa Esau ambao ndio wanatawala leo wakachange. Kwa hiyo huko kanisani wanakuambia huyu ni mpinga Kristo. Alikuwa anaongelea watoto wa Esau ambao kwa leo ndio wanajiita wazungu. Ndio maana Biblia inakwambia kuna mmeambiwa kwamba mpinga Kristo atakuja, lakini nawaambieni mpinga Kristo alishakwisha kuja na hakuna mpinga Kristo mmoja, wako wengi. Biblia ya Kiingereza inakwambia there are many antichrist. Na mpinga Kristo wa kwanza ni watoto wa Esau. Unaona? Esau. Unaona? Watoto wa Esau hao ndio waovu ambao Biblia inawaongelea. Ni moja kati ya taifa ambalo hawakuahidiwa toba, watoto wa Esau, kwa sababu hao dhambi walizozifanya hazitubiki. Kwa kuna watu wengine wanakuambia kwamba dhambi zote zinatubika, wewe tu amini. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haitubiki. Ni wakina nani waliofanya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Wazungu. Unaona? Wamebadilisha kila kitu kuhusiana na Biblia. Kwa sasa hivi watu hapa duniani ni mvurugano, kila mtu haelewi. Kila mtu anaamka tu anaanzisha dini lake. Unaona? Kwa sababu wao walipopewa dunia hawakutenda kama walivyotakiwa kutenda. Kwa sababu wewe unapopewa kutawala dunia unatakiwa utawale kulingana na sheria. Kwenye Biblia kuna sheria mpaka za kutawala. Sheria kwenye Biblia haziko 10 tu. Sheria ni 613. Kuna sheria mpaka jinsi ya mambo ya utawala. Kuna sheria mpaka jinsi ya kuendesha jeshi. Kuna sheria mpaka za ndoa. Kuna sheria mpaka mwanaume unatakiwa uoe ukiwa na umri gani. Na sasa hivi kwenye jamii unakuta mwanaume ya miaka 36 hujaoa.
Unatembea tu na wanawake, hao wanawake unaotembea nao unataka nani aje aoe? Kwa hiyo umetengeneza jamii ambayo hawataki kuchukua responsibility, kwamba wewe unaenda tu unapiga mimba afu unakimbia. Hata miaka 2000 wazee wetu hawakuwa hivyo. Hizo tunaita mtu anakimbia responsibility. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Esau. Unaona? Dhambi za kufuru ya Roho Mtakatifu. Unasema kwamba Yesu alikuwa ni mzungu. Unasema kwamba Mungu alikuwa mzungu na malaika walikuwa ni wazungu. Mara unasema malaika ni watoto wadogo wenye mabawa. Kwa hiyo hiyo ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Ndio maana hawezi akasamehewa. Sio hivyo tu wakawachukua wana wa Israeli wakawapeleka utumwani. Sio hivyo tu wakafika kule wakawafanyia mambo ya udhalilishaji. Hata mambo mengine yaliyofanyika huko utumwani hayajaandikwa kwenye Biblia, hayajaandikwa kwenye vitabu vya historia. Kwenye historia mambo unayosoma ya kuhusiana na utumwa ni mambo ya juu juu, lakini kuna mambo huko ndani. Kwa mfano hichi tuna kitu tunaita lynching. Ukifanya kakosa kadogo tu wanakukata mikono afu wanakupa mtoto wako aishikilie. Au ukizaa mtoto mdogo akifikisha miaka 7 wanamchukua wanaenda wanaanza kumlawiti huko. Au wewe wanakunyonga wanakutundika pale na familia yako inaona. Au wanakuchukua wewe wanakuambia ufanye mapenzi na mama yako mbele yao wakiwa wanaangalia. Unaona? Kwenye mitaala ya darasani wanakuambia tu tulichukuliwa kwenda utumwani, wanaishia hapo. Kuna mambo mazito yalifanyika huko utumwani. Na kila kitu kinachotokea hapa duniani kina sababu. Unaona? Mungu anakuambia yeye Mungu anafanya mambo yote. Achana na wale wanaokuambia kwamba tena huyo huyo ni Esau. Biblia inakwambia Mungu anafanya mambo yote, lakini Esau au wanaojiita wazungu kupitia na mafundisho yao ya kwenye Ukristo wanakuambia kwamba huyo ni shetani. Kwamba wanakuambia shetani alipigana na Mungu. Wewe unawezaje kupigana na aliyekuumba? Unaona? Hicho ni kitu ambacho hakipo kwenye Biblia kwamba shetani alipigana na Mungu. Shetani alikuwa anaimba kwaya mbinguni. Anaimba kwaya mbinguni. Huko mbinguni kila kitu kipo katika mpangilio sahihi. Hakuna malaika anaweza kuasi. Hapo ndipo unakuja kujua kwamba huyu Esau aliwadanganya. Aliwadanganya na kuwaingiza mkenge. Unaona? Kwa hiyo tena tukamalizie mstari wa 26. Anakuambia lakini hukumu itawekwa, nao watamuondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata milele. Na ufalme na mamlaka ya ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake. Kwa hiyo ufalme utachukuliwa kutoka kwa Esau, watapewa watakatifu ambao watakatifu ni akina nani? Wana wa Israeli. Unaona? Unaona? Watakatifu ni wana wa Israeli, kwamba huko nje au makanisani Esau tena. Sababu hapa duniani kila tatizo ukilifuatilia huwa linaishiaga kwa wazungu. Hata wewe unaposhindwa kufanya mapenzi na mke wako kwa sababu umepiga kwa mfano ile, nitatumia lugha kidogo mbaya, umepiga kimoja unataka kurudia cha pili haiamki. Huyo ni mzungu. Labda wewe ni mwangaliaji pono sana. Unaona, wewe unaangalia pono, unaangalia wanawake wazuri huko. Wanawake wametunzwa. Wewe mke wako ni mke wa kawaida, utapiga viwili au vitatu kweli? Unaona? Unakula haya vyakula haya ya ajabu. Unatumia madawa mengi ya hospitalini yanaathiri. Unaona? Wewe utawezaje kwenda mara mbili au mara tatu? Unaona? Swala letu la kuishi miaka 50 unakufa kwa sababu hiyo hiyo. Unaona? Kwa sababu watoto wa Esau wao ni kinyume cha uzima. Walipoanza kutawala sasa hivi kila mtu sasa hivi anaugulia maumivu mpaka ardhi. Unaona? Ndio maana Mtume Paulo anakuambia mpaka wanyama wanasubiria waje wakombolewe kutoka kwa huyu hili jamaa aliyoikamata dunia na makucha. Sasa hivi lipo linakwambia unatakiwa upokee sumu. Eti unapokea kwa sababu anakuambia kwamba unatakiwa upokee chanjo. Hiyo chanjo yenyewe haikukingi na corona. Tena yenyewe ndio inakusababishia sasa mwili wako unashindwa kupambana na magonjwa mazito. Kwa sababu ile chanjo ya corona inapunguza kinga yako ya mwili. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unaelekea kupata kansa, ndio unapitiliza kabisa. Kwa Kiingereza tunaita immunosuppression.
Ile ability ya mwili wako kupambana na maradhi inapungua kabisa. Kwa hiyo hili jamaa ni kifo. Unaona? Limeenda huko Amazon limekata miti, limeenda Kongo limekata miti, hapo Tanzania ndio same. Linakwambia tunaenda kutengeneza mbao, halipandi miti. Kuna mwingine ataweza kukwambia mbona sijawahi kuona wazungu wakija kukata miti huko. Wao kama watawala wanatakiwa waonyeshe mfano mzuri. Wanatakiwa wasimamie, kunatakiwa kuwe na sheria. Wewe unakatakataje miti ovyo ovyo? Unaona? Wao kama watawala wanatakiwa wawafundishe watu kuna kitu kinaitwa sabato ya nani ya ardhi. Hautakii kulima ardhi, unailima hiyo hiyo miaka 50, babu yako na bibi yako amelima yote, unatakiwa uipumzishe. Unailima miaka 6, mwaka wa 7 unaipumzisha. Kwa Kiingereza hiyo tunaita land Sabbath. Ndio maana nimekwambia sheria hauwezi ukasema sheria imefutwa na wakati, kwa sababu sheria ni maisha. Maisha unayoishi yana sheria zake. Ndio maana wanakwambia usile chumvi nyingi utapata pressure, hiyo ni sheria. Usile nguruwe utapata magonjwa. Na Esau alivyo mjinga au wazungu walivyo wajinga hawakwambii. Wazungu wanapokufundisha sayansi hawakufundishi mambo yote, wanakufundisha baadhi. Kwa mfano kama wewe ulijua ukila nguruwe sana unaongeza hatari ya kupata kansa. Ndio maana watu wengi Ulaya wanapata makansa na huku makansa yanaanza kuwatandika. Unapofanya mwili wako ni banda la nyama za nguruwe, unakuwa unaongeza tunasema ile riski ya kupata magonjwa. Zile chances za kupata magonjwa inakuwa ni kubwa kwako. Ndio maana Mungu akaleta kitu tunaita sheria ya vyakula, au kwa Kiingereza tunasema dietary law. Kuna watu huko nje kwa sababu ya sumu walizomezeshwa na wazungu wanadhani kwamba Mungu tu aliona tu awekee hiyo sheria kwamba usile nguruwe na hakuwa na sababu yoyote, au usile bata, usile samaki asiyekuwa na nani, au usile yale tunaita konokono, au zile tunaita shrimp. Watu wanakula vile vinani vya baharini vile vimekaa kama nani, kama nani, vimekaa kama mende vile vya baharini, kwa sababu vile pale ndio vinaisafisha bahari, vinakula yote mauchafu yote baharini. Au wazungu wanakwambia vinafanya filtration. Sasa wewe unavyovila vile kule bahari itasafishwaje? Ndio maana hiyo inaitwa ecology. Ndio maana unaona bahari sasa hivi matakataka yamejaa kule, kwa sababu watu wanakula ile mambo, samaki wasiokuwa na matezi, watu wanakula mpaka papa, kula mpaka pweza. Yule pweza kazi yake ni kusafisha kule baharini, anakula, ni kwa kizungu tunaita scavenger. Sasa wewe unapowala wale, kwa mfano kama ukienda porini fisi, tuseme labda hapa Afrika tukaanza kula fisi, unaharibu ule mfumo mzima ulioko kule porini. Nani atafanya ile kazi ya kusafisha kule porini? Unaona? Kwa hiyo hili jamaa lilipokuja kutawala mambo yote yakawa haywire. Wazungu wanasema kila kitu hakipo kwenye oda kamili, kila kitu hakipo kwenye mpangilio. Ukitaka ujue hilo, angalia hata ukienda kusoma kwenye kitabu cha Paulo, Paulo anakuambia tunaanza Mungu, tunakuja Yesu, tunakuja mwanaume, afu tunakuja mwanamke, afu watoto. Lenyewe likaja likasema, mnawaonea sana hawa wanawake. Mwanamke awe sawa na mwanaume, tena ikiwezekana awe juu yake. Ndio maana hilo linakwambia limekuja kubadilisha sheria. Linakwambia kama hiyo ni mfumo dume, unawanyanyasa. Lakini ukienda nyuma hapa kwa wenzangu tulioishi labda tumezaliwa mwaka ya 90 na ukienda miaka 2000 hapa, kipindi kile baba ni baba kweli, ni kichwa cha familia. Wewe ulikuwa unaona wanawake wameteseka. Tena ndio unaona mama zetu walikuwa wanawahimiza mababa wawe, utasema nini, wao wanachukua majukumu yao kama baba. Ndio maana ukienda ukakuta familia imeharibika, anayeangaliwa nani? Anaangaliwa baba. Ukienda ukakuta familia watoto wa kike wote wamekuwa malaya, anayeangaliwa ni nani? Baba. Kwa sababu baba alikuwa anatakiwa mbane mama, mama abane watoto wake. Jamaa likaja likasema, hiyo tunabadilisha. Likaja likakwambia tuwe na demokrasia. Demokrasia toka iwepo imekusaidia nini? Walioleta demokrasia wenyewe, demokrasia imewashinda.
Marekani hauwezi ukawa rais hivi hivi out of nowhere. Marekani, rais wa Marekani anachaguliwa. Anachaguliwa kabla hajaletwa kwenu nyinyi kutambulishwa. Unakuwa Marekani kuna vyama viwili, kuna Democratic na Republican. Yule rais anayegombea pale anakuwa ashachaguliwa tayari. Kwa hiyo nyinyi mkichagua Republican au Democratic anaangukia kule kule kwa jamaa waliomchagua. Alafu unakuja unaongea demokrasia hapo. Kwa hiyo watu wanaona kwamba Mungu alikuwa ni mjinga alipoweka kwamba unatakiwa kuwa na wafalme, au kwa kizungu tunasema monarchy. No, nchi ambazo bado zinatawaliwa na wafalme sasa hivi hakuna mambo ya kijinga yanayofanyika fanyika. Jamaa hili lilipoanza kutawala, kila mwanamke sasa hivi anatembea yuko uchi. Ameitengeneza hii dunia ni sehemu ya matamanio, anafuga matamanio. Mimi kama mwanaume mzima mwenye afya nimeona mwanamke mzuri amevaa suruali vizuri, kwa nini nisimtamani? Sina sababu ya kutomtamani, macho hayana pazia. Kwa hiyo yeye anatengeneza mazingira ya dhambi. Unaona? Nikaja nikakwambia unaweza kutoa mimba. Unaona, unapokuwa una uwezo wa kutoa mimba inamaanisha kwamba unaficha wale wanaume uliotembea nao. Unaficha maovu yako. Lakini tu kwenye jamii kama zamani, mwanamke ukizalia nyumbani, hiyo ni aibu kubwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaleta heshima fulani, nijitahidi nijitahidi mpaka niolewe. Lakini hili jamaa limekuja likabadilisha chochote. Wewe unaweza ukaenda tu kuongea na daktari wako ukampa shilingi 50,000 akatoa. Kwa hiyo ndio Danieli 7 kuanzia mstari wa 21 ilikuwa inaongelea. Atabadilisha sheria. Unapoongelea sheria tu tunaongelea mpangilio wa mambo yote, kwa sababu watu wanadhania sheria ni zile sheria 10, mpangilio wa mambo yote. Mpaka mwanaume kuwa juu ya mwanamke, hiyo ni sheria. Au tufanye hivi, kila neno kwenye Biblia ni sheria. Kwa sababu watu wanakuambia unatakiwa ufuate kulingana na Biblia inavyosema kifungu kwa kifungu, kwamba kila neno kwenye Biblia limeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na linafaa, au Biblia Kiingereza inakwambia it is profitable for doctrine, linafaa katika mafundisho. Na watu wanakuambia hautakiwi kubadilisha neno lolote kwenye Biblia, hiyo ni kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Biblia yote kifungu kwa kifungu, hiyo yote ni sheria. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo twende tukamalizie, nikuonyeshe kwamba yani mpaka dunia inaomboleza kwa utawala wa hili jamaa. Kwa hiyo inakwambia ni Mithali 29 mstari wa 2 inakwambia wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Unaona? Mwenye haki akiwa na amri, lakini waovu sasa hivi wanatawala, watu wanaugua, magonjwa yamejaa hivi sababu ya dhambi. Unaona? Na magonjwa mengi ya nini? Magonjwa mengi yanakuwepo kwa sababu ya dhambi. Magonjwa mengi yanakuwepo hapa duniani kwa sababu ya dhambi. Hata magonjwa kama ukimwi, ugonjwa wa ukimwi kabisa ukiliangalia kama lilivyo, hiyo ni kwa sababu ya zinaa. Unaona?
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ngoja nifungue kitabu cha Isaya 33:9. Anakwambia nchi inaomboleza na kulegea, Lebanoni imetahayarika na kunyauka. Kwa hiyo nchi inaomboleza na kulegea. Kwa sababu gani nchi inaomboleza na kulegea? Kwa sababu ya wanaotawala. Biblia ya Kiingereza inakwambia the earth mourneth and languish, the earth fade away because of the inhabitant thereof. Kama nitakuwa nafuatia hilo andishi linavyoenda, lakini ni humo humo kwamba dunia yenyewe kama dunia, ardhi, the earth, ardhi kama ardhi yenyewe inaomboleza pia. Na utajuaje kama ardhi inaomboleza? Inakuwa si haitoi mazingira mazuri ya kuishi, kwa sababu ili wewe uweze kuishi vizuri lazima ardhi wewe iwe na rutuba. Lazima kuwe na miti inaota mizuri mikubwa, kwa sababu sisi hewa tunayovuta inatoka kwenye miti, hewa tunayotoa miti inachukua. Kwa hiyo Mungu ndo aliweka hivyo. Hilo si swala la ilikuwa hivyo tu. Hewa tunayotoa ambayo ni ya carbon dioxide miti inachukua. Hewa tunayovuta inatoka kwenye miti. So kata miti yote inakuwaje? Ukata miti yote hatutakufa hapo hapo, lakini miaka ya kuishi itapungua. Wewe unapolima shamba hilo hilo kwa miaka 30 nini kinatokea kwa akili ya kawaida? Kwa mpaka ardhi inaomboleza, kwa sababu Biblia inakwambia kila kitu hapa, kila kitu Mungu alichokiumba kina roho. Ndio maana kwenye Mhubiri anakuambia mtu anapokufa roho yake inaenda juu, lakini mnyama roho yake inaenda chini. Na miti hivyo hivyo, mtu unapokufa roho yake inaenda chini, ya kwako inaenda juu kwa Muumba wako. Hicho ndio kitu ambacho ulikuwa ufahamu. Ndio maana kuna miti baadhi huko mbele, miti umeshasikia story, mtu unaukata lakini unakuwa unalia au unakuwa unatoa damu au unakuwa unatoa maji au mti haukatiki. Hizo ni roho. Kuna miti mingine roho zake zimezidi zaidi, kwa hiyo unapokuwa unaukata unakuwa una fight back, unapigana. Unaona? Hata ardhi hii. Ndio maana wewe ukienda kusoma kwenye Kaini alivyomuua Abeli, damu yake ilivyoingia kwenye ardhi ikaanza kumuita Mungu alipize. Unaona? Kwa hiyo kila kitu Mungu alichokiumba hapa kina roho yake bwana. Unaona? Hauwezi wewe ukafanya mambo unayotaka wewe. Ni sawa na wewe unapomlimisha ng'ombe unamtandika viboko, unamtandika viboko, siku moja huyo ng'ombe atakuja kugeukie. Au yule punda ambapo yule nani yule Balaam alipoambiwa na Baraki, nenda kwa walaani wana wa Israeli. Fika sehemu, kwa sababu ile Balaam alikuwa alielewi kitu chochote, ilibidi punda wake aongee. Punda anamwambia, mimi nimekufanyia kazi siku zote hizi, sijawahi kufanya, sijawahi kulalamika, sijawahi kukugomea, lakini leo hujajiuliza kwa nini nimegoma. Kwanza punda wakati anampiga punda alijirusha, alikuwa anataka amuue. Kwa nini? Kwa sababu punda aliona kuna hatari mbele. Kwa kuna malaika mwenye upanga amesimama mbele pale, anataka ukisogea tu hatua moja ushakufa. Kwa Mungu akamfanya punda akatabiri. Wanyama hawajapewa uwezo wa kuongea tu, lakini wao wanaelewa. Ndio maana hizi siku za mwisho ukiangalia kwenye YouTube huko unaona kuna ndege wameanguka wengi kutoka angani, wameanguka tu wakafa. Sababu tunaishi kwenye majira ambayo tunaelekea siku za mwisho. Kwa hiyo wale wanyama wanakuambia kuna kitu, kuna kitu. Ndio maana ukienda ukasoma hata kwenye physics ya kawaida unaambiwa kabla tetemeko halijatokea, Kama wewe unaelewa utagundua kupitia wanyama na ndege. Kwa hiyo wanyama wanaweza wakaona mambo mbele, sema hawajawa kuongea sio nafasi yao waliopewa. Kila kitu hapa duniani kina nafasi yake. Sio mzungu anakwambia tunaishi kwenye dunia ya uhuru. Dunia gani ya uhuru wakati wewe huwezi ukaamua hata kesho yako itakuwaje? Hakuna kitu kinaitwa uhuru. Mimi mwenyewe sijui sasa hivi dakika zinazokuja baadaye nini kitanitokea. Naweza nikatembea paka pale nikapata kitu, nikagongwa na gari nikafanyaje, lakini hawa tuombee yatokee kwa nguvu za Yahweh Hashem ya Washai, na kwa sababu sisi Mungu anatulinda tunaamini hilo, lakini inaweza ikatokea. Kwa hakuna kitu cha unasema kwamba mimi nafanya nitakavyojisikia. Unaona? Au kuna watu wengine wanakuambia fanya lolote uwezalo kwa sababu maisha ni mafupi. Nani alikwambia unatakiwa ufanye lolote uwezalo kwa sababu maisha ni mafupi? Kwa sababu wazungu wamekufundisha ukisha kufa hapa ndo basi. Ukisha kufa hapo unazaliwa tena, tunaita reincarnation. Kama ulifanya lolote unalotaka, unapozaliwa tena unakuja kutumikia adhabu ya kile ulichokifanya. Ndio maana unaona watu wanazaliwa na vichwa vikubwa, watu wanazaliwa wana vilema na matege makubwa ambayo hayaeleweki. Watu wanazaliwa mgongo wote huu uko wazi, tunaita mgongo wazi. Hao ndio wale watu miaka ya nyuma walikuwa wanafanya lolote wanaloweza kwa sababu maisha ni mafupi. Fanya lolote unaloweza, unazaliwa tena baada, kwa sababu hiyo ndio sheria ya reincarnation au tunaita uongofu kwa Kiswahili. Unapokufa leo unazaliwa baada ya miaka 300 au 400, unatumikia kile ulichokifanya huko. Hiyo imeandikwa hata kwenye Agano Jipya. Nadhani ni Yohana 9. Soma Yohana 9 pale utakutana na hiyo story. Wanafunzi walipokuwa wanatembea na Yesu wakakutana na kipofu. Unaona? Wanafunzi wakamuuliza swali Yesu akamwambia, kati ya huyu au wazazi wake ni nani aliyefanya dhambi ili azaliwe kipofu? Unaona? Sasa yeye anawezaje alifanya dhambi wapi ili azaliwe kipofu? Au kwa nini wazazi wake wakifanya dhambi yeye anazaliwa kipofu? Unaona? Alifanya dhambi huko nyuma kabla hajazaliwa, ndio maana akazaliwa kipofu. Unaona? Lakini Yesu aliwaambia kwamba huyu jamaa hajazaliwa kipofu kwa sababu alifanya dhambi huko nyuma au wazazi wake. Kuna wengine wanazaliwa ili kwa sababu wamtukuze Mungu. Unaona? Unazaliwa kipofu, muujiza unatendeka, watu wengine wanaamini. Lakini pia kuna watu ambao wamezaliwa vipofu kwa sababu ya dhambi walizofanya huko nyuma. Kwa hiyo hapa ndio mwisho. Nataka nimalize kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahweh Bahashem Yahawashai Bahashem Laka Hakadash. Huo ndio mwisho. Na tunachokitazamia kwa sasa hivi ni anguko la Marekani ambalo lipo karibu sana. Kwa hiyo unatakiwa utubu, mrudie Mungu wako ambaye ni Yahweh Bahashem Yahawashai. Unatakiwa uwe serious na haya mambo. Unaona, kwa sababu Mungu hapendi watu ambao ni wavuguvugu. Unaona? Kwa hiyo huu ndio mwisho.